Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fetty Media, natumai mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fetty Media, kusubscribe, kutani on notification ili pale tunapokuwa naachia video mpya kwa kwanza kabisa kuzipata. Kama unavyoona hapa mbele yetu tuko na dada ambaye ataenda kujitambulisha, anaitwa nani na issue gani ambayo imefanya atafute sisi Fetty Media. Fuatana nasi mpaka tamati. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi kabisa. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini haswa?
Mimi naitwa Love D, zaidi zaidi najishughulisha na music, lakini nje na music mimi nafanya biashara ya shuka za mitumba. Nadhani biashara yangu ya shuka za mtumba ndo imesababisha mimi kupata changamoto mpaka leo hii kuwa kwenye hizi kamera za Fetty Media. Kwa hiyo mimi nafanya biashara ya shuka, napeleka kusini kule. Sasa kuna changamoto ambayo ilinitokea mimi. Kama unavyojua sisi ni wadada na isitoshe mimi ni msichana mdogo, binti mdogo, isitoshe mrembo kama unavyoniona. Kwa nilivyofika kule mimi nilipata changamoto, kuna mwanaume alianza kunihitaji kimapenzi. Ila mwanaume huyo ni mfupi sana. Kitu ambacho mimi wanaume wafupi huwa siwapendi kabisa. Sina hobi na mwanaume mfupi, kusema na ukweli wa Mungu. Basi yule mwanaume na ufupi wake alianza kunishawishi sana. Sehemu moja hivi inaitwa Kilwa Somanga. Kwa sababu hapo nilikuwa ninaweka makazi kabisa pale Kilwa Somanga. Nakaa nabeba biashara nyingi, naweza kukata mwezi, na ilipelekea mpaka mimi nikahamia kabisa, maana nilipaelewa kibiashara pako fresh kabisa, pamechangamka. Basi mimi nilipofika pale katika kufanya biashara zangu, bwana yule ni msanii pia, akapata taarifa hapa pana msanii wa kike yuko hapa Kilwa Somanga, anaitwa Love D. Kwa hiyo akawa amenitafuta bwana yule mpaka nyumba nilokuwa nafikia nimepanga, akaja mpaka pale akauliza hapa pana msanii wa kike anaitwa Love D. Akaambiwa pana mdada akaja hapa, lakini hatuna uhakika kama ni msanii. Kuna dada alisikika jana kuna redio inaitwa Mashujaa FM ipo kule. Kwa hiyo nilivyofika kule niliwatafuta ma DJ wa kule nikafanya interview kwa njia ya simu. Kwa hiyo nikajitambulisha, mimi kwa sasa nipo Kilwa Somanga, naitwa Love D, ni msanii. Na isitoshe watu walipenda sana nyimbo zangu na kuja kuniona watu wengi. Kwa hiyo miongoni mwa watu waliokuja kuniona na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Na alivyofika akaniambia, Love D, hongera sana, nimezisikia nyimbo zako ziko vizuri, unajitahidi sana kuimba. Nikamwambia asante. Mimi nahitaji mazoea na wewe tusaidiane kwa sababu umeingia Kilwa, wewe ni mgeni, mimi naomba niwe mwenyeji wako. Nikamwambia sawa, haina shida. Nilijua ni wenyeji tu wa kawaida wa kusaidiana. Kumbe bwana yule alianza kunihitaji kimapenzi na kunisumbua sana. Alikuwa anakuja kwangu anakaa mpaka saa 8 za usiku anaondoka akija kubembeleza penzi. Mimi nilikuwa sijamridhia kwa sababu muonekano wake haukunivutia, haukunifurahisha, ni mfupi yule kijana. Kwa hiyo mimi kijana mfupi sikumuelewa hata kidogo. Basi nikaendelea kumsumbua, siku zinaenda, naleta biashara, napeleka, nauza shuka zangu za mtumba, namaliza, narudi, nakuja napakia mzigo. Taratibu zile ziliendelea vile, mwisho akazidi kuniconvince, akaanza kuwa anatumia pesa sasa kuniconvince, mara kaniletea hela, kaniletea hichi. Akazidi kuwa ukaribu na mimi licha ya kuwa simtaki na kumnyali na kumuona mfupi, nilianzisha kuwa na mazoea naye. Imeenda, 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 unavyojua moyo ulivyo na mtu unavyozidi kuwa naye karibu kwa mazungumzo na kuzungumza, kukaa karibu, kuna hali fulani ya upendo inaweza ikaingia hata kama mtu mpendi. Kwa hiyo akaniconvince tukaingia kwenye kupendana. Tumeanza mahusiano. Mimi ni mgeni kijiji kile, nimetoka zangu Dar es Salaam, nipo Kilwa Somanga. Watu wakawa wananiambia utawaweza wale familia yao, tunaona upo sana karibu na huyo kijana msanii huyo. Utaweza mazingira yao yapoje? Ya mazingira yao ni mazingira ya ushirikina sana, kuanzia yeye mpaka ndugu zake. Nikaambia sawa, lakini mimi kumbuka simfanyi chochote. Kama ataamua kunifanyia ubaya ni yeye na Mungu wake. Basi mimi sikusikiliza maneno ya watu, nikawa nimemzungusha zungusha, mwisho siku tukawa kwenye mapenzi. Tukaanza kupendana. Nikajikuta naanza mimi kumpenda zaidi kuliko yeye ambavyo mwanzo alivyokuwa ananipenda. Kwa mimi nikajikuta nazidi kuingia kwenye hilo penzi. Tukawa tunapendana sana kweli, nakuja da napakia mzigo narudi. Penzi moto moto, dunia nzima inafahamu kama tunapendana. Dunia nzima inafahamu kama tupo katika mahusiano. Basi sawa, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Bwana yule anafanya biashara ya mabucha pale, ana mabucha mawili. Alianza utaratibu wa kuwa ananikopa hela mimi. Baby, kama unavyojua mnapokuwa wapenzi at some time mnazoeana sana, kuna zile mambo za kupigana vilungu zinaanza.
Kwa hiyo akaanza kuwa ananiazima pesa. Niazime 300,000, pana ng'ombe kwa Msukuma huko imetokea ni ya bei rahisi. Hapa mimi nina 200,000, kwa hiyo ile ng'ombe ni 500,000, nahitaji uniazime. Ndani ya wiki nitairudisha. Haya, mimi kweli nachukua 300,000 nampa. Anaenda anazungusha wiki kweli anairudisha ile hela. Mara ya kwanza. Mara ya pili niazime 200,000 Love D, naenda kuzungusha pana ng'ombe kwa Msukuma, nimepigiwa simu na mwazima, anazungushia wiki anarudisha. Mara ya tatu ilipigwa simu niko naye, ng'ombe ya Msukuma inaumwa, anataka 400,000 tu, naenda kachinja mabucha yote, kwa hivyo hana hela nyingine. Love D niazime 400,000 nitakurudishia kama unavyosikia hii simu, ng'ombe siwezi kuiacha, namleta nimchinje ng'ombe, nyama si wanaweka mpaka kwenye mafriji. Basi mimi haya nikampa, kwa sababu unapokuwa mtu kwenye mahusiano, mtu umeshaingia kumpenda, unaweza kumsaidia chochote kumwazima, kwa sababu alikuwa anarudisha, nikaona sio kesi, nikampa ile 400,000. Kumpa ile 400,000 bwana, akaenda kweli akazungusha ndani ya wiki 2-3 akairudisha. Basi hayo mazoea yakawa yamejengeka, na mimi nimemjengea imani kwa sababu ni mara tatu nzima alishachukua pesa na akawa anazirudisha kwa wakati, tena kwa uaminifu mkubwa. Basi lakini hapo hapo huyo mwanaume nilikuwa ninamshangaa, kwa sababu mimi ni mdada ambaye najua mapenzi na sio tu kuyajua bali ni mzoefu. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo yule mwanaume nilimuona yuko tofauti na wanaume wengine. Yaani ukifanya naye mapenzi hivi unasikia raha kuzidi wanaume wote ambao nimewahi kuwa nao. Sasa nikawa najiuliza huyu mwanaume ni mfupi na nilikuwa namdharau. Lakini kumbe yuko kiasi hichi. Kwa kweli hadi nilikuwa naambia naomba unisamehe baby kwa huko niliko kuzungusha nyuma. Yaani yuko tofauti, unasikia raha kuzidi maelezo ambayo sio kawaida. Kumbe yule mwanaume alikuwa anatumia dawa za kienyeji, anapaka ule uume. Kuna dawa zipo hivi zina asali. Hizo dawa zinaongezaga sana ladha ya mapenzi. Zipo, hata mimi nilishawahi kutaka kuzijaribu kupaka, kuna rafiki yangu anayo. Yaani hizo dawa hizo mwanaume anaweza akakununulia hata gari, akakununulia hata chochote unachohitaji kama hela anayo, kwa sababu ni dawa ambazo zinamvuruga sana mwanaume. Yaani anasikia ile la sio ile ya kawaida, anaweza kaacha hata mke wake kama ana mke. Kama hajawahi kukutana na hiyo changamoto, anaweza akamwacha hata mke wake, kwa sababu ni dawa fulani hivi ambayo inakuwa inazidisha mahaba fulani, alafu unasikia la kuzidi hata kitu kingine. Basi mimi hilo sikulifuatilia. Imeendaenda nilikuja nikamgundua hiyo tabia yake, kumbe huyu anapakaa dawa. Nikawa nime move. Kwa hiyo baada ya kumwazima hela mara ya nne nilimwazima 250,000. Hiyo hela ndio ilileta ugomvi, ikaleta mtihani mkubwa sana. Rudisha rudisha na wewe. Kesho anachukulia ule upenzi na alivyompenda, anachukulia kwamba eti siitaki ile hela. Kwa hiyo kesho kutwa nakupa kesho Love D. Hela ilimaliza miezi 4. Nikaona huyu asinitanie. Huyu si ana nani, anajivunia kwa sababu anajua mimi nimeshakolea. Umenielewa? Kwa hiyo yeye anajivunia hicho. Mimi nilivyokuja da kuchukua shuka nikampigia simu ustazi wangu. Kuna ustazi nilikuwa naye wa urafiki tu wa kawaida, ni ustazi anafanya fanya tiba. Ustazi bana, mimi hapa nina jambo langu. Jambo gani Love D? Mimi hapa nina mwanaume, mwanaume huyo simtaki tena. Nataka nirudishie ile hela, nataka upige mfaraka. Umenielewa?
Vipi kwa kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa umemgundua kwamba anatumia hizo dawa ili kukuteka wewe, yeye alishafahamu kwamba umegundua hiyo issue?
Nilimgundua, nilimfumania na ipaka. Nikamwambia leo sitaki kufanya hicho kitendo, kanawe kwanza hiyo dawa. Nilimgundua kwa sababu siku zima taa zima taa, sijui ikawaje, kuna mdudu alikuwa anasumbua kitandani. Tulivyowasha taa nikaiona ile dawa ameipaka. Umenielewa? Ni dawa fulani hivi naongeza mapenzi, naongeza ladha sana. Nikamwambia haya manini? Hii anajishikashika. Nikamwambia kanawe. Tulivyokuja kwenda kunawa, kuja kufanya mapenzi, nikaona ni kawaida tu kama wanaume wengine. Sio tofauti na mwanzo ambapo unavurugwa akili, unapiga kelele nyumba nzima kama chizi. Basi hela alikuwa hataki kuirudisha. Mimi nikaenda kwa ustazi, nipigie mfaraka. Yaani atufarakanishe tuachane. Najua atakapo ule mfaraka upo hivi. Akipigwa mfaraka mnachukiana wote. Mimi nakuchukia wewe na wewe unanichukia mimi. Kwa hiyo huwezi kunichukia ukasema unitaki bila kurudisha ile hela, imani yangu sasa. Kwa hiyo nilifanya hivyo na kweli ilifanikiwa. Mfaraka ule kupiga tayari kama siku 3. Njoo chukua hela yako msingi, sikutaki, sijui nini, anatukana matusi makubwa. Basi mimi nikaenda kweli nikachukua hela yangu, akanihesabia hela yangu yote cash. Basi kutoka hapo sasa kumbe ndo tatizo limeanzia pale. Basi nikaanza kuwa silali usiku. Nikifumba tu macho hivi naona kundi la watu linakuja kunifuata, akiwemo yeye yuko mbele. Yaani lengo lake kubwa alikuwa anataka kunifanyia, alikuwa ananifanyia uchawi.
Yaani kama anataka kuniua. Kwa hiyo ilipelekea mimi kuhangaika sana mpaka uchumi wangu ukafanyaje? Ukashuka. Kwa sababu nilikuwa nimeshughulika sana mwa waganga. Leo nimeenda kwa mganga huyu ovyo. Ukikati sometime mapigo yanakimbia mbio mbio kama mwizi. Alafu unakuwa na ile wasiwasi kama umekaa na watu wabaya muda wote. Alafu unakuwa huna ile raha na amani kabisa katika maisha yako. Alafu usiku ukilala unaona kuna kitu kinakukaba hapa. Yaani huna raha kusema na kweli. Nimehangaika sana na ile hali. Basi nimeendelea kuhangaika kuhangaika. Namuona yeye. Kila nikilala hivi namuona ni yeye na kundi lake kubwa. Na aliniambia utaona alivyonipa ile hela. Ni kwamba nikakumbuka yale maneno ya watu walioniambia mwanzo, umeingia kwenye hiki kijiji, huyo mwanaume unayetembea naye sio. Huyu mwanaume ni nyoka, muda wote anakugonga. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi sikusikiliza maneno yao. Kumbe ni kile kitu kifanya kweli. Sasa yeye kaumia ile pesa kuirudisha. Alikuwa anataka ile hela afanyaje? Anidhulumu. Na mimi nilikuwa sitaki, sipo tayari kudhulumiwa ile pesa kwa sababu pesa ni ngumu sana. Mtu unatafuta hela 250,000 ukampe mwanaume kweli? Hicho kitu hakipo katika maisha yangu. Kwa hiyo sasa ilivyokuwa ile hali inaendelea kunisumbua, nahangaika mwa waganga. Nimehangaika mwa waganga msingi paka ukaisha pu. Msingi wa biashara umeisha. Unajua waganga kuona matatizo kubwa. Kitu kinakaba muda wote kitakuchukua roho, lete 300,000. Unachukua 300,000 zako unampa. Anakushughulikia cha maana hamna. Unaenda kwa mganga hapa, yani hawa muda wote wanakuchukua. Ukiangalia ramli. Ndio maana wanasema ramli sio za kuangalia, sio nzuri. Kwa hiyo zikawa zinanitia ile pressure, nikawa nazidi kuwa na pressure. Basi nilivyoona ile hali kama design mapigo yamenishinda kutokana na yale mazingira, ikabidi nimpigie simu sasa yule muhusika. Turudiane ile hali, labda pengine itafanya nini? Iondoke. Naomba basi nisamee, naomba turudiane mapenzi na nitakuwa ngumu. Sikutaki. Si nini zile bado anaendelea kuwaka. Nikaona sasa hapa nitafanyaje? Mimi nina imani ya Kiislamu. Mimi ni Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu, nimekulia kwenye Uislamu, nimekulia kwenye maadili. Kuna mama mmoja akaniambia umeshangaika sana, twende kanisani. Mimi kwanza nilikuwa sitaki. Nasema mimi mwenzio Muislamu nini? Wewe unaenda kule unaenda kuombewa, kwani kule unaenda kubadilisha dini? Twende ukaombewe, hiyo hali inakusumbua. Hapo nishauza mpaka vitu vya ndani ninalala chini. Umenielewa mpaka hapo? Basi ikabidi mimi nikubaliane kutokana hata nikikataa kwenda kwa nanino kanisani. Hapo sasa hata kama hiyo hela kwa mganga tena sina. Nimeshakuwa na maisha magumu, hali yangu imebadilika. Kwa hiyo ikabidi tuchukuzane na yule mama mpaka kwa Mwamposa. Tumeenda kwa Mwamposa huko tukaanza maombi, maji ya upako, mafuta ya upako. Ndani ya wiki nikaanza kuwa nalala. Kile kitu cha hapa nikawa sikioni, ndani ya wiki nikaanza kulala. Nikaanza kuwa na afadhali. Nikaendelea kufuatilia maombi. Operation Komboa Familia saa 3 Mwamposa kipindi chake, nikaanza kuwa ninakifuatilia. Nyenyua maji, nyenyua mafuta, na nyenyua Baba katika jina la Yesu. Nilikuwa siwezi kuomba Kikristo, nikawa fundi wa kuomba Kikristo. Nikawa niko vizuri. Kwa hiyo ninashukuru Mungu mpaka hivi sasa nimesimama na uchumi wangu upo kwa kasi na maendeleo yangu ni mazuri na naendelea kufanya mziki na nimesimama vizuri. Nashukuru Mungu sana, nashukuru na madhabahu ile ya Mwamposa, nimepona, niko vizuri. Ila ni changamoto ambayo iliniumiza mwaka mzima, sikuwa vizuri.
Pengine una ushauri gani kwa mabinti ambao wanakuwa na tamaa ya pesa?
Kwa sababu hapo sio tamaa ya pesa. Hapo tamaa ya pesa iko kwa mwanaume tena hapo. Kwa sababu mimi sikumuomba pesa, yeye ndo alikuwa ananikopa kopa hela. Labda niwashauri tu wale mabinti ambao labda unaingia kijiji wageni, hujui na nini, unafika labda kupalamia tu mwanaume umuelewi mazingira yake, taratibu zake. Au niwashauri tu mabinti wengine, tusipende, yani sio wanaume wote wana roho nzuri. Mwanaume mwingine hana roho nzuri. Unaweza ukamwazima kwa nia nzuri pesa, pesa ile ile ikakuletea umauti. Pesa yako mwenyewe inakuua katika dunia. Kwa hiyo tuangalie watu ambao watakuwa sahihi kwenye macho yetu na katika roho, ili hata kama tukiwaazima pesa zio zinarudi. Kwa sababu unaweza kumwazima mtu lengo lake likawa sio zuri.
Lakini nikukumbushe nyuma ulisema kwamba Zewe alipokuwa anakuja na kuleta zawadi ndivyo pale ulipofungua moyo wako wewe kutokana na zawadi na pesa pesa ukamkubalia. Iweje sasa unasema sio tamaa ya pesa? Ni nini?
Sio zile pesa za kusema eti zimenishawishi, ni ule ukaribu wake na tu hela hela tu ambazo alikuwa analeta, sio tu hela tu hivyo. Kwa sababu ni hela tu ambazo alikuwa analeta, ni hela tu za kula ndogo ndogo, sababu anafanya pia bucha, analeta nyama, anaweza kuletea nyama na 10,000 ya matumizi. Ni kama tu hela hela tudogo. Naweza kusema labda na tuliniteka, kwa sababu sio kwamba hela la kusema labda ni hela kubwa, ni hela tu ndogo ambayo ilikuwa ya kawaida.
Okay, kwa kumalizia malizia, wakumbushie wana Fet Media kwamba tulikuwa na nani leo.
Love D, naitwa Love D. Nafanya mziki, nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love D TZ, YouTube Love D TZ, Instagram Love D TZ, Facebook Love D TZ, Njoo pia WhatsApp nikupe link ya kazi yangu, tusapotiane. Mwingine ananitafuta huko anioni, malavdi wengi unaweza unioni. Hebu njoo WhatsApp nikupe link rafiki yangu, nisaidie kusambaza kazi, tusambaze upendo, mziki wetu uende mbali, wa Tanzania tupendane. 0782417951.
Asante Mwana Feti Media, nikushauri tena nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe channel ya Feti Media kusubscribe ili kupata more things kutoka kwetu. Asante.